Kuwa wa kwanza kupata habari zetu kupitia Zenj TV Online. Unachotakiwa kufanya ni kugonga neno subscribe, halafu bonyeza alama ya kengele. Pia unapoipata habari yetu, usisahau kusubscribe na kushare.
Kama ilivyoada, mkoa wetu kila mwaka kinapofika kipindi kama hiki, tumekuwa na utaratibu wa kukumbushana baadhi ya mambo. Na kwa mwaka huu wa 2022 ambapo ni sawa na mwaka 1443 wa Kiislamu, naomba niwakumbushe wananchi wa mkoa wa Kaskazini yafuatayo. Kwanza, niwape hongera kwa kumaliza vyema mwezi mtukufu wa Ramadhani. Lakini pili, niungane nao katika kusherehekea sherehe hizi za sikukuu ya Idi al-Fitri. Katika kusherehekea sherehe hizo, mkoa wetu una zaidi ya viwanja 50 vya sikukuu, viwanja ambavyo vimegawika katika makundi tofauti. Vipo viwanja vitamaliza sikukuu katika muda wa saa 12 jioni. Hiyo ni kutokana na kukosa miundombinu rafiki ya kuendelea na sikukuu kwa nyakati za usiku. Miundombinu hiyo ikiwemo kukosekana kwa taa na mazingira yasiyo rafiki. Kadhalika, viko viwanja vitafika saa 4 za usiku kutokana na kuwa na miundombinu rafiki na mazingira rafiki kwa ajili ya kufanyia sikukuu ya Kiislamu. Ndugu wananchi, Waislamu wote wa mkoa huu wamekuwa wakiungana kwenye mambo mbalimbali, wakiwemo maimamu wa misikiti, walimu wa madrasa, Waislamu kwa ujumla na wasiokuwa Waislamu. Mkoa wetu umejaliwa kuwa ni mkoa wa utalii, na kwa shughuli hizo za kitalii mkoa wetu umekuwa na shamra shamra nyingi zenye mnasaba na shughuli hizo. Lakini kwa kipindi hiki ambacho tunamaliza kufunga mwezi mtukufu wa Ramadhani na kuingia kwenye kufungua na kuanza sherehe au shamra shamra za Idi al-Fitri, katika viwanja vyote vitakavyosherehekewa sherehe za sikukuu ya Idi al-Fitri ni marufuku: moja, kupiga ngoma ya aina yoyote katika maeneo hayo. Na kwa hili naomba niliagize jeshi la polisi mkoa wa Kaskazini Unguja pamoja na masheha wote kutoa kibali na kuruhusu kupigwa kwa ngoma kwenye maeneo hayo yote. La pili, wazazi na walezi wote wakati wanapopeleka watoto wao sikukuuni wahakikishe kwamba watoto hao wanaongozana na watoto wenye umri mkubwa utakaotosha kuwasimamia wenzao. Wasiende wakiwa watoto wenyewe. Jambo hilo linaweza kuathiri usalama wao na vile vile kuweza kupata changamoto wakiwa njiani. Jambo la tatu ambalo ni marufuku katika mkoa huu, kwa wale wote ambao watakuja kusherehekea kwa kutumia fukwe za mkoa wa Kaskazini Unguja, ni marufuku kuja na ngoma na kuvaa vivazi visivyostahiki kwa mila, silka na desturi zetu, kama ambavyo nilikataza hapo awali. Naomba nirejee hilo kwa kusema kwamba yoyote atakayefanya hivyo, na agiza mamlaka zetu za vyombo vya ulinzi na usalama kuhakikisha kwamba anachukuliwa hatua zinazofaa. Ndugu wananchi, tunakaribia pia kuingia kwenye sikukuu na nimeshafanya kazi kubwa katika kipindi cha mwezi mtukufu wa Ramadhani ya kuhakikisha kwamba kwa wale wote ambao tumeweza kuwafikia wameweza kupata riski ya sadaka ya Ramadhani. Kadhalika na leo hii tumeendelea na zoezi la kuanza kutoa sikukuu kwa baadhi ya wananchi wetu tuliomudu kuwafikia. Tutaendelea na zoezi hili kwenye baadhi ya maeneo kwa kadri ya hali itakavyoruhusu. Na niwaombe sana wale wote wenye uwezo nao waweze kutuunga mkono katika jambo hili. Sikukuu hii kwa utamaduni wetu wa Zanzibar, ambapo tunakuwa na uvumilivu wa kidini kwa maana ya religious tolerance, Waislamu na wasiokuwa Waislamu wote wanasherehekea. Niombe tudumishe umoja na mshikamano ili kusudi tuendeleze amani na utulivu tulionayo. Niwaombe sana wananchi tumuunge mkono na kumuombea dua Rais wetu mpendwa Dr. Hussein Ali Mwinyi, vile vile Rais wetu mpendwa wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mama Samia Suluhu Hassan. Niwaombe vile vile wananchi wa mkoa wa Kaskazini Unguja, tukiwa tunaelekea kwenye sensa ya watu na makazi ya mwaka 2022, Kila mmoja wetu wakati ukifika ashiriki kuhesabiwa ili tulete maendeleo kwa kila mwananchi. Ndugu wananchi, kuhusu usalama wa barabarani, jeshi letu la polisi mkoa wa Kaskazini Unguja, kitengo cha usalama barabarani kimejipanga vyema kuhakikisha kwamba kinadhibiti madereva wote wanaotembea kasi na wale wote wanaoshindwa kufuata sheria za barabarani. Na kama mnavyofahamu, kiasi cha mwezi mmoja na nusu uliopita tulizindua kampeni ya lami salama ya mkoa wa Kaskazini Unguja. Moja ya mpango wa kampeni ile ilikuwa ni kutoa elimu kwa watu juu ya matumizi mazuri ya barabara. Lakini pili ni kupanga operation za kila mwezi za kuhakikisha kwamba tunadhibiti usalama wa barabarani. Hayo yalikuwa ni malengo ya muda mfupi. Malengo ya muda mrefu kuhusiana na usalama barabarani katika mkoa huu, kwanza ni kuweka maangalizo kuanzia maeneo ya kuingilia mkoa kwenye njia zote tano za mkoa wa Kaskazini Unguja. Lakini pili, kuweza kuweka kamera za kudhibiti wale wote wanaokwenda mwendo kasi, kuweza kukusanywa taarifa zao na kuadhibiwa kwa mujibu wa sheria. Kwa hiyo hayo ni mipango ya muda mrefu. Lakini kwa sasa ninachohakikishia kwamba katika maeneo yote ya viwanja kutakuwa na askari wanaovusha wananchi katika kwenda kwenye viwanja vya michezo, hasa vile vilioko barabarani, na maeneo ya nje ya viwanja kutakuwa na askari polisi katika kila baada ya masafa ili kuhakikisha kwamba tunadhibiti mwendo kasi katika mkoa, jambo ambalo limekuwa likihatarisha maisha ya watu wetu pamoja na usalama wao. Kwa hiyo niombe sana kwa madereva wote wa vyombo vya moto wahakikishe kwamba wanapokuja mkoa wa Kaskazini Unguja basi watembee kwa mujibu wa mwendo kasi, mwendo uliopangwa na utaratibu wa barabara kwa mujibu wa alama za barabarani, kwa maana ya sign, road sign. Kinyume na hapo utakuwa umevunja sheria na hatua zitachukuliwa kwa mujibu wa sheria.
Kuwa wa kwanza kupata habari zetu kupitia Zenj TV Online. Unachotakiwa kufanya ni kugonga neno subscribe, halafu bonyeza alama ya kengele. Pia unapoipata habari yetu, usisahau kusubscribe na kushare.
Zenj TV, tujivunie nyumbani.